Naitwa Mercel Mtunda, ni mratibu wa programu ya FORVAC kwa mkoa wa Ruvuma. Kwenye mkoa wa Ruvuma, FORVAC inafanya kazi kwenye halmashauri tano ambazo ni Tunduru na Namtumbo, Mbinga, Songea na Nyasa. Hapa tulipo tuko kwenye halmashauri ya wilaya ya Mbinga, kijiji cha Amani Makoro. Kupitia mradi wa FORVAC ambao unafanya kazi kwenye wilaya tano tulizozitaja awali, kwa wilaya ya Mbinga tunawezesha wananchi mmoja mmoja na vikundi kujiwezesha kwa kuwapa vifaa vya kutendea kazi. Kwa mwaka huu wa fedha tutatoa shilingi milioni 100 kwa vikundi vya vijiji 7 ndani ya wilaya ya halmashauri ya Mbinga kwa ajili ya kuweza kutengeneza mizinga, lakini pia vifaa vya kulinia asali, vifaa vya kutengenezea makapu, na kwa waokota uyoga tunataka wawe na mitambo ya kuchakata uyoga ili upatikane hata baada ya kipindi cha mvua. Kwa hiyo hizo hela zote ni kwa ajili ya kufanya manunuzi ya hivyo vifaa.
Mimi naitwa Ambrose Nchimbi, diwani wa kata hii ya Amani Makoro. Sisi wananchi wa Amani Makoro tumebaitika kuwa miongoni mwa kata ambazo zipo kwenye mradi huu wa kuendeleza mnyororo wa thamani ya misitu FORVAC, kwa maana ya kwamba sisi kama Amani Makoro tunacho kijiji hiki cha Amani Makoro ambacho kinashiriki kwenye huo mradi na kijiji cha Kiwombi ambacho kipo nyuma ya hii milima. Sasa kijiji cha Kiwombi kinatumia mlima huu wa Liuni kwa nyuma na kijiji cha Amani Makoro kinatumia huu mlima wa Liuni. Mipango ya matumizi bora ya ardhi imeshafanyika katika kijiji hiki. Mafunzo kwa kamati za maliasili yamefanyika, lakini pia biashara ya mazao ya misitu imefanyika. Kuna kina mama watatu wameandaliwa kwa ajili ya huu mradi kuweza kukusanya uyoga kwenye hii misitu, kwa sababu huo uyoga huwa hautumiki, unaoza tu kule polini, lakini kupitia huu mradi maanake sasa wananchi watanufaika na huo uyoga, utakuwa unachumwa na hao kina mama watatu na kuwauzia wanakijiji. Kwa hiyo watapata lishe pia. Vikundi viwili vya nyuki, kuna kikundi cha Hapa Kazi Tu na Jitambue. Hivi vikundi navyo vimeanza kuchonga mizinga na vina hifadhi kule polini ili kuweza kufuga nyuki. Muda si mrefu tutaanza kula asali na tutafanya biashara ya asali. Lakini kuna mfugaji binafsi Ngairo, naye pia ameshirikishwa kwenye huu mradi wa kuendeleza mnyororo wa thamani ya misitu. Pia kuna mradi wa vikoba, kuna vikundi viwili, Amani Makoro kimoja na Kiwombi kimoja. Lakini pia kuna mashine za kukaushia uyoga. Huu mradi wanataka kuleta ili usaidie ule uyoga unapovunwa ukiwa mbichi uweze kukaushwa na kuhifadhiwa, waweze kuutumia wakati ambao sasa hauoti au haupatikani porini.